Tulizungumza kuhusiana na ishu ya mafuta, gharama yake, kama bei itapanda nini na nini na nini,
Aha.
Stock.
stoku.
Mhm.
Jana nimefanikiwa kufanya assignment kubwa sana.
Okay.
Jana nilikuwa na muda, nilikuwa nimeenda mahala nimekaa kwa nikawa najitahidi kusoma, nilikumbuka kesho ni Jumatano, Jumatano ya kwanza kabisa ya mwezi.
Mm. Mm. Ah, kesho eh? Tu.
Kesho bei ndio itatangazwa.
Ah.
Kama sio kesho bei ndio itatangazwa.
Kesho. Kama itapanda au itashuka.
Na kushuka haiwezekani baada ya mimi kusoma notes zangu.
Mbona nashikilia hapo?
Kwa kweli, yani itapanda.
Huwezi jua. Da.
Nimeangalia South Africa.
Mm.
South Africa kupitia News Nexus SA wanaandika higher fuel
Ikoje? Okay. Mm.
prices that will affect every sector.
Mm. Mm.
1st April we are going to
To do what?
see a spark in fuel prices.
Mm. Okay.
Anaelewa hapo?
Inaenda kulipuka kupanda juu zaidi ya.
Inaenda kwa Ukienda Namibia, nilimwomba ndugu yangu Kitole niwekee hiyo post.
Mhm. Mm.
Namibia wame introduce kitu kukabiliana na ongezeko la fuel.
Okay.
Namibia
Mm.
wameandika hivi kupitia page ya Africa View Facts.
Mhm.
Wameandika Namibia has cut fuel levies by 50% for the next 3 months,
Ah. Okay.
Aha.
Mm.
effectively from April kuanzia kesho.
Kuanzia kesho sasa.
The government has said move will help drivers and business as the fuel prices rise due to the ongoing US-Israel conflict with Iran.
Mm. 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 Mhm. Mm.
The temporary cut is expected to make petrol and diesel cheaper, lower transport costs, and reduce pressure on the prices of goods while global oil prices remain unstable.
Mm. Mhm. Hiyo nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo haitaumiza wananchi wake.
And in Namibia,
Eh,
Kwa zile tozo zote wamezitoa kuhakikisha by
nusu
wamezitoa.
50%.
50%.
Mm.
South Africa, it
Okay.
Mm.
goes higher.
Wao hawajatoa tozo.
Hawajatoa tozo.
Okay.
Nchi jirani hapa, it go, yani kesho mwezi mpya, it goes higher.
Mm. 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 See.
Sisi hapa utaratibu wa kuagiza mafuta ulivyo, nashukuru watu walinisaidia jana ndio walipopigia simu.
Mm. Mm.
Waliniomba nisiwataje.
Sawa.
Utaratibu wetu wa mafuta unaitwa M plus 2.
Mhm. M plus 2.
Month plus 2.
Okay.
M ni month, month plus 2.
Okay. Sawa.
Month maana yake ni kwamba mafuta tunayotumia leo yaliagizwa miezi miwili iliyopita.
Mm. Iliyopita, okay.
Kwa hiyo tunayotumia March yaliagizwa Januari.
Mm. Mm.
Unaona hapo? Yanayotumika April yaliagizwa Februari.
Februari.
Vita vya Israel na Iran na watu wengine vimeanza Februari 28.
Mm. Mm. Ushapiga mwezi tayari ushapita.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo mafuta ya Mei yameagizwa Machi, tayari pashaumana.
Mm. Hapo ndo patamu hapo.
Unaona hapo? Na kosti imeongezeka katika maeneo makubwa kama matatu.
Mm. Mm.
Kwanza kwenye insurance za meli, usafirishaji wa mafuta yenyewe, lakini pia na upatikanaji wa hayo mafuta.
Okay. Mhm. Mhm. Ndio. Mm. Sawa sawa.
Sisi utaratibu wetu wa kuagiza hapa, tunaagiza ile bulk petrol system ndio tunaotumia.
Mm. Okay.
Yaani tunaagiza kwa pamoja petroli, diesel, na hapo kila wale makampuni yale yana utaratibu wa kuwasilisha mahitaji yao.
Kwa pamoja eh? Mm. Mm. Mm.
Sisi kampuni A, kampuni Sofia, tunahitaji petroli lita milioni 2.
Mhm. Mhm.
PJ Petrol Station Oil, sisi tunahitaji milioni 7.
Mm.
Kwa unajua bwana, kwa hao makampuni za mafuta tulizokuwa nazo, Sofia, PJ na Sam, kwa ujumla wanahitaji petroli kiasi hiki hapa, dizeli kiasi hiki hapa, hivyo.
Mhm. Mm.
Alafu ndo tu tunaagiza.
Tunaagiza.
Ajabu ni kwamba Tanzania tuna matumizi mengi ya dizeli kuliko petroli.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kuna mitambo, hizi mashine nyingi zinatumia nani petroli, zinatumia diesel.
Mm. Sawa sawa. Okay. If
60% ya mafuta tunayotumia nchini, 60% ya fuel, diesel, petroli na mafuta ya ndege Tunaagiza kutoka nchi za Kiarabu.
Mm.
Ile jumuiya huko sijui ya Uarabuni na nini, ndio tunakotumia mafuta kutoka kule kwao.
Warabuni huko.